Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: orodha mpya ya mashirika 100 bora barani Afrika. Nani ndio nani na kwa nini? Tutakujuza. Baadaye tutakueleza mbinu za kuboresha maisha katika miji ya Afrika, moja kwa moja kutoka kongamano la Umoja wa Mataifa jijini Nairobi. Kisha tutakujuza jinsi ya kufanya majadiliano ya kuongezewa mshahara. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Swadakta, hizi ni habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Unapendelea shirika lipi barani Afrika? Orodha ya makampuni 100 bora barani imetolewa na inaonyesha kwamba kampuni ya mawasiliano ya Afrika Kusini MTN iko kileleni ikifuatiwa na Anbesa Shoes ya Uhabeshi, huku chapa ya Dangote ikichukua nafasi ya tatu. Dangote pia imechukua nafasi ya kwanza katika orodha ya makampuni yenye asili ya Afrika yanayopendelewa zaidi na wateja. Sasa shirika la BBC nalo lilichukua nafasi ya kwanza katika mashirika ya habari Afrika. Brand Africa ambayo iliandaa ripoti hii imesema iliwashirikisha watu wenye umri wa miaka 18 na zaidi katika mataifa 25 ya Afrika. Ripoti hiyo pia imesema kwamba idadi ya makampuni ya Afrika yanayopendelewa imeshuka kutoka asilimia 25 katika mwaka 2014 hadi asilimia 17 mwaka jana. Sasa nimezungumza na Patricia Githu ambaye ni naibu rais wa mauzo katika shirika la utafiti la Geopoll akiwa mjini Johannesburg. Shirika hilo lilihusika katika kuunda ripoti hii, na hivyo nilianza kwa kumuuliza walizingatia vigezo gani katika kuorodhesha makampuni hayo.
Tulikuwa tunatafuta kampuni bora sana ya kimataifa au ya Kiafrika, kampuni bora ya vyombo vya habari na pia kampuni bora ya huduma za kifedha. Watu waliweza kupatiana majibu na tuliona pia kwa kampuni bora za vyombo za habari, BBC ilitoka kwa nambari 1.
Patricia, mbona makampuni ambayo hayana asili ya Afrika yamechukua nafasi kubwa sana katika orodha hii?
Kulikuwa na asilimia 86 ambazo ni kampuni za kimataifa na wameweza kuenea katika maeneo mengine kwa sababu wamekuwa kwa soko kwa muda mrefu na pia uwekezaji wa rasilimali. Watu huona bidhaa za kampuni za kimataifa kuwa bora zaidi, lakini tuna kampuni za Kiafrika kama vile Anbesa kutoka Ethiopia ambayo bidhaa zake ni za hali za juu.
Sasa ni vitu gani vya kuzingatiwa ili kujenga kampuni bora inayotambuliwa Afrika nzima na duniani?
Kuna vitu kadhaa wanaweza kufanya. Naweza sema kwanza labda washirikishe wateja kwa kujua mahitaji yao kuhusu bidhaa na pia waweze kubadilikana na hali ya mteja.
Patricia, wafanyabiashara ama wajasiriamali wa Afrika wanaweza kufanya nini ili kuwa katika kiwango kama hiki katika makampuni yao?
Tuliona kulikuwa na asilimia 14 za kampuni za Kiafrika kwa kampuni 100 bora. Kiasili Waafrika ni wanabiashara, lakini wengi wao hujulikana tu katika nchi zao tu. Kampuni za Kiafrika zinapaswa kufanya utafiti kujua wateja wao wanataka nini na kuwapa bidhaa bora kama zile za kampuni za kitaifa. Hivyo wataweza kuvutia wateja wengi na wataweza kupanuka na kufikia wateja wengine kutoka maeneo mengine.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za kibiashara kutoka hapa na pale. Mgomo wa siku mbili umeanza kote nchini Sudan ambao umekatiza biashara na safari za ndege katika mji mkuu wa Khartoum. Viongozi wa waandamanaji wameitisha mgomo huu baada ya mazungumzo baina yao na viongozi wa kijeshi kutibuka. Hii ni baada ya pande zote mbili kushindwa kuelewana kuhusu muundo wa serikali ya mpito. Serikali ya Kenya imeomba mkopo wa dharura wa dola 750 kutoka kwa Benki ya Dunia. Mkopo huo unanuiwa kufadhili miradi ya serikali kama vile ujenzi wa nyumba za bei nafuu, kuimarisha usalama wa chakula, huduma za afya, ukuzaji wa viwanda na uchumi.
Kampuni ya mawasiliano ya Airtel Africa inakadiria kuorodhesha hisa zake katika soko la hisa la Uingereza mwezi ujao. Kampuni hiyo inayonuia kupata zaidi ya dola bilioni 1 inamilikiwa na Bharti Airtel ya India na inahudumu katika mataifa 14 ya Afrika. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Tunakupa siri ya kupata nyongeza ya mshahara. Leo hii zaidi ya theluthi moja ya Waafrika wanaishi katika miji, na bara hili linatajwa kuwa na miji inayokuwa kwa kasi mno duniani. Kuna zaidi ya watu milioni 472 wanaoishi katika miji, lakini asilimia 72 ya watu hao huishi katika mitaa ya vibanda. Kwa hivyo miji inakuwa ndio, lakini mipango ya miji yenyewe imebaki nyuma na kusababisha changamoto nyingi za miundombinu na maisha kwa ujumla. Kwa mfano, ni asilimia 54 tu ya watu wanaoishi katika miji ambao hupata huduma za usafi kama vile kuondoa maji taka katika mitaa yao. Je, serikali zinafaa kutekeleza mipango ipi ili kuboresha hali ikizingatiwa kwamba idadi ya Waafrika wanaoishi katika miji inatarajiwa kuongezeka maradufu katika kipindi cha miaka 25 ijayo? Nikuulize wewe, ni mambo gani ambayo huyapendi kuhusu mji wako? Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu hilo. Tuwasikize.
Miji ambayo inaendelea inakuwa na msongamano mkubwa wa watu. Kila mtu anataka akaishi mjini. Ile msongamano mkubwa wa watu unasababisha kwamba maeneo yawe yanajengwa kiholela, wasifate mipango miji. Na kujengwa kiholela ina maana kunakuwa na miundombinu ambayo haijapangiliwa.
Mjini maisha ni yako juu sana, na hii inasababishwa na kuwa na uzalishaji mdogo kulinganisha na ule uhitaji.
Sasa najumuika na mwanahabari mwenza Zawadi Mudibo ambaye anahudhuria kongamano la UN Habitat hapa hapa jijini Nairobi linalojadili suala hili. Zawadi, tueleze zaidi.
Naam, shukran sana Mwangangi. Tuko katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa jijini Nairobi, na kuna zaidi ya mataifa 130 yanayokongamana hapa kuweza kujadili swala hili la mipangilio ya maeneo miji. Na hivi sasa nataka kuungana naye mkuu wa utathmini wa masuala haya katika UN Habitat ambaye ni Daktari Martin. Daktari, labda utuelezee kuhusiana na swala hili. Tumesikia kwamba maeneo miji yanazidi, mipangilio inazidi kuwa nyuma ili hali idadi ya watu inazidi kuongezeka kila uchao. Tufanyeje kama bara Afrika?
Hiyo ni kweli.
Naam.
Kasi ya mpango miji sustainable development inakwenda zaidi kuzidi mpango ya kupanga ubora wa miji, na hiyo inaleta changamoto sana ya miji, inaleta kukua kwa slums, inaleta matumizi mabaya ya ardhi, inaleta waste management mbaya.
Naam.
Hayo yote ni changamoto za miji. Unemployment inakuja. Kwa hiyo miji ina changamoto sana. Sasa
Kwa hivyo ni sera zipi ambazo serikali inaweza ikachukua ikasema kwamba tutakabili swala hili katika njia hii?
sera zipi naweza kutumia? Moja ni hilo la kupanga vizuri, kupanga bora makazi, kupanga bora, lakini kupanga bora kuwezi kuleta kumaliza hizo challenge za miji.
Naam.
Kupanga bora kuendane na kumanage vizuri hiyo miji. Kupanga bora kwende pia na capacity building kwa watu wajue kabisa, wawe na uwezo wa kumanage hiyo miji. Lakini mpango bora nao uende katikati na utawala bora. Hivi vyote integrated approach ndio inaweza kuleta kumaliza kupunguza changamoto cha miji.
UN Habitat imeweza kufanya mkutano huu kwa mara ya kwanza chini yake. Imeweza kuwa inahusika. Sijui kama kumekuwepo na mipangilio kama hii ambayo UN Habitat imeweza kushirikiana ndani yake na ikaona kwamba huenda tukiweza kushirikiana na mataifa katika kutekeleza mambo haya basi tutakabili changamoto hizi.
Maana hii kongamano ni decision ya kimataifa ilitokea mwaka jana Desemba kusema kwamba Habitat ewe ipate nguvu zaidi za kumanage hiyo miji kuwa focal point ya United Nations.
Naam.
Na zamani tumekuwa kuna governing structure ilikuwa inategemea member states 58. Ndio hiyo wakasema hapana, tuongeze member states pawe wengi, member states 100, mataifa 100 93 wako hapa, na ndio maana wanapanga kwamba, na theme ya kongamano hili ni hizo Better Life in Cities, eh?
33.
Na sub theme yake ni kwamba tupange namna gani innovativeness ya kupanga miji kusudi hizo challenges zipungue.
Asante, asante, shukran. Nimekuwa nikizungumza naye huyo Daktari Martin ambaye ni mkuu wa utathmini katika UN Habitat. Na Mwangangi, nikufahamishe tu ya kwamba hili ni tatizo ambalo katika miaka 25 ijayo 70% ya watu duniani watakuwa wanaishi katika maeneo ya miji na hasa katika bara Afrika na bara Asia. Kwa hivyo hili ni swala ambalo lazima serikali za bara Afrika, hasa Afrika ya Mashariki, iweze kuzingatia kwa kina. Mwangangi.
Asante sana Zawadi. Tukisonga mbele ni kwamba iwapo unataka kuanza kazi mpya ama unatamani kupandishwa cheo, ni lazima pawepo na majadiliano baina ya pande mbili. Sio kila mmoja ana uwezo wa kufanya majadiliano ya kuongezewa mshahara. Mwandishi wetu Wanjiku Mungai anatupa vidokezo vya namna ya kufanya majadiliano hayo kwa njia murwa.
Je, bidii yako kazini inaambatana na mfuko wako? Mshahara wako unaambatana sawa na jasho lako? Ikiwa haiambatani, nini unaweza kufanya ili kuongezewa mshahara? Kwanza, utafiti. Itakubidi kujua kiasi ambacho kazi unayofanya inalipa. Waulize wenzako kwenye fani hiyo, angalia mitandaoni kiasi cha pesa wanayolipwa wengine katika sekta hiyo. Uwezo wa kujadili mshahara sio kama mvua inayonyeshea kila mtu. Tofauti ni kubwa katika nchi tofauti na sekta mbalimbali. Itakubidi kufanya utafiti ili kujadiliana na mwajiri wako. Sasa unajua ajira inayopaswa kulipa. Ni wakati wa majadiliano. Baada ya maongezi ya kufungua mlango, elezea ulichogundua katika utafiti wako. Sekta hii inalipa kiasi hiki. Kisha tangaza pesa unayotaka kulipa. Anza na kiasi kikubwa. Pesa nyingi sio makosa unapozingatia utafiti wako. Usiogope kupingwa, lakini unapoanzia kiwango duni utapata pesa kidogo kuliko unachotarajia. Anzia pakubwa, pata makubwa. Unapopingwa, usiogope kumpinga mwajiri wako. Kumbuka, ni majadiliano. Ongea tena kuhusu utafiti wako. Hii itaonyesha umakini wako katika kazi yako. Ikiwa hakuna maafikiano, muulize mwajiri wako, ni kiwango kipi mnaona ni sawa kwa kazi hii? Kisha tangaza kiwango chako ambacho kimo kati ya kile cha mwajiri wako na chako cha mbeleni. Kumbuka, fedha sio lengo kuu. Unaweza pia kujadiliana kuhusu likizo na kuongezewa kwa mshahara kulingana na bidii yako. Kuwa na nidhamu na ukarimu. Kumbuka ninyi wote ni wanadamu. Lakini makinika, zingatia msimamo wako.
Mwisho mwa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Asante kwa kutizama. Jina langu ni Peter Mwangangi. Alamsiki.